Katika kikao cha timu ya wataalamu wa halmashauri ya mji wa Kibaha, baada ya kumaliza mwaka wa fedha, watumishi walikaa na kutafakari, wakaona kuna kila sababu ya kuwapa faraja na furaha wahitaji ambao sisi ndio wazazi wao tuliobakia hapa duniani. Watoto wale ambao mnawaona mbele yenu wangependa kuwa na familia zao, lakini Mungu Mwenyezi kwa sababu moja mbili anazojua yeye, watoto wale wakabaki duniani wakiwa hawana wazazi, hawana walezi, wakabaki kuwa yatima. Wenzetu kwa nia njema wakawachukua, wanawalea na kuwatunza. Kazi hiyo ngumu na ya taabu sana ya kutunza watoto wale wanaifanya kwa moyo wa upendo na huruma ya Mungu. Na ndio maana watoto wale mnawaona wameimba hapa kwa tabasamu, wakimshukuru sana Mungu, lakini wakimshukuru na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli ni kazi kubwa wanaoifanya wenzetu hawa wa makao. Kwa hiyo watumishi wa halmashauri wakasema tuna kila sababu na sisi sehemu ya jamii hii pana ya halmashauri ya mji wa Kibaha, twende tukawape faraja na furaha watoto hawa, twende tukawape amani, twende tukawape kile ambacho sisi tunacho, ili na wenyewe wafurahi kwa sisi ni wazazi wao. Lakini wakasema hatuwezi kwenda peke yetu, twende na wananchi wa Kibaha, twende na viongozi wetu wa dini, twende na asasi mbalimbali, tukashirikiane kuwapa faraja watoto wetu hawa wa vituo vyote 9 vilivyoko kwenye halmashauri ya mji wa Kibaha. Nawapongeza sana watumishi wa halmashauri ya mji wa Kibaha kwa kubuni na kuja na jambo zuri la namna hii. Ndugu mgeni rasmi na viongozi, kazi ya kuwahudumia watoto hawa si kazi ya watu wa makao, ni kazi yetu sote Watanzania na wananchi. Na ndio maana kila wakati na kila mahali mnamuona Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akitoa zawadi, amekuwa akitoa vyakula na huduma mbalimbali na mahitaji kwa vituo mbalimbali vya watoto yatima. Maana bado serikali ni jukumu letu kuwahudumia watoto hawa. Lakini wanangu, nataka niwaambie, ninyi si yatima, kwa sababu sisi wazazi wenu tulioko hapa tumekuja kwa upendo, kwa sababu tunatambua ninyi ni watoto wetu na tunawapenda sana. Lakini wanangu, ninyi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali hii inaongozwa na Chama cha Mapinduzi inawapenda sana. Tangu kupitishwa kwa azimio la kimataifa la haki za binadamu mwaka 1948 la kuwa elimu msingi ni haki ya kila mwananchi, ya kila raia wa Tanzania. Nchi yetu ya Tanzania ilitekeleza azimio hilo la kutoa elimu msingi toka serikali ya kwanza ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini nachotaka kuwaambieni watoto wangu, muwe na imani, muwe na tumaini, muwe na raha. Kwa nini tunasema haya? Kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan mara baada ya kuingia madarakani aliendelea kutekeleza utoaji wa elimu msingi bila malipo iliyoasisiwa na serikali ya awamu ya tano. Tena muwe na furaha kwa sababu Baada ya kuona kuwa Watanzania hawa lazima wapate elimu, Mheshimiwa Rais akaamua elimu bure kama inavyoitwa na wengi, elimu bila malipo, iwe ni kutoka elimu ya awali mpaka kidato cha sita. Naomba tumpigie makofi mengi Mheshimiwa Rais. Ndugu viongozi, watoto wale mnaowaona leo, ingekuwa shuleni wanalipiwa ada wale watu hawa makao wangekuwa na kazi ya kuwatunza, kutafuta vyakula kwa ajili ya wale watoto, kutafuta matibabu kwa ajili ya wale watoto na kutafuta ada na michango kwa ajili ya wale watoto. Watoto wale ambao hawana wazazi, ambao ni yatima. Leo hii nchi yetu ingekuwa kwenye hali gani? Lakini Mheshimiwa Rais akaona atoe elimu bure, elimu bila malipo, ili watoto wale ambao mnawaona leo pale waweze kusoma bila usumbufu. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana kuwa na kiongozi wa namna hii. Lakini fedha zilizoletwa kwa ajili ya kusaidia elimu msingi bila malipo mwaka 2021 ilikuwa milioni 238,579, lakini mwaka 2023 ilikuwa milioni 244,572. Ninyi mnaona kila mwaka kunapokuwa na ongezeko la uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la kwanza na fedha ya kugharamia elimu msingi bila malipo nayo inaongezeka. Kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza waliingia wanafunzi 4,056 mwaka 2021 na mwaka 2023 waliingia wanafunzi 4,931. Fedha zilizoletwa kwa mwaka 2021 kwa ajili ya elimu msingi bila malipo, yaani ile ya compensations ya fee free pamoja na capitations, mwaka 2021 ilikuwa milioni 360,488 na mwaka 2023 ilikuwa milioni 578,455. Sasa ngoja niwaambie kitaalamu. Unapoona idadi ya wanafunzi inaongezeka na idadi ya fedha zinazopelekwa kugharamia elimu msingi bila malipo inaongezeka, maana yake ni hii: elimu msingi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameifanya kuwa endelevu. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Ingekuwa fedha hizi zinapungua wakati wanafunzi wanaongezeka, kungekuwa na mashaka juu ya elimu msingi bila malipo. Na ndio maana tunadiriki kusema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ni kinara champion wa utoaji wa elimu msingi bila malipo Afrika. Hakuna nchi katika Afrika, hata South Africa ambao uchumi wao ni mkubwa, wanatoa ruzuku grants kwa familia maskini. Sio wote, lakini Dr. Samia ni Watanzania wote wanapata elimu msingi bila malipo. Na wenzetu wengine waliojaribu wamefeli, lakini sisi mpaka leo serikali yetu inaendelea kutoa elimu msingi bila malipo. Hii inawapa matumaini watoto wetu tunawaona pale ambao wana uhitaji ni yatima, kuwa uhakika wao kupata elimu msingi kuanzia elimu ya awali mpaka kidato cha sita ni mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameifanya elimu hiyo kuwa endelevu, na ndio maana tunasema Dr. Samia sasa ni kinara wa utoaji wa elimu msingi bila malipo katika nchi zote Afrika. Tumpigie makofi mengi sana. Na kwa upande wa miradi ya maendeleo tumepokea takribani kutoka serikali kuu kwa ajili ya miradi katika miaka mitatu ya Dr. Samia bilioni 19,375,803,425. Na mapato ya ndani tumepokea kiasi cha shilingi, tumetumia mapato yetu ya ndani ambayo tunakusanya huko kwenu. Baraza la madiwani linaloongozwa na ndugu yangu Mheshimiwa Musa Ndomba limeleta na limetekeleza miradi ya takribani ya shilingi bilioni 5,652,288,997. Leo tumekuja hapa Kuwapa tabasamu watoto wetu. Na kazi nzuri iliyofanywa na Dr. Samia ili nchi yetu iendelee kuwa na amani, halmashauri yetu ya mji wa Kibaha iwe na amani, tuweze kuwatumikia Watanzania. Ndiyo maana leo tumewaomba kamati ya amani ya wilaya, mkoa, tutakuwa na maombi maalum, dua maalum ya kumwombea, na tuna sababu za kufanya hivyo za kitaalamu, sio za zile za kuupiga mwingi, za kitaalamu. Kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya makubwa kwa mji wetu wa Kibaha. Kwa hiyo tutamwombea dua Mheshimiwa Rais ili Mungu aendelee kumpa afya njema, ampe utimamu wa kazi zake.
Nafikiri wengi mmeona ile miradi mingi iliyotekelezwa, na tumesema kwamba kwa awamu ya Mama Samia bajeti zetu zote sisi madiwani ambao tunazitenga tunaletewa pesa kwa 100%. Za serikali kuu tunazipata zote, lakini pesa mapato ya ndani tunazitumia vizuri, tunatenga kwa mujibu wa utaratibu, na kwa kufanya hivyo tumekuwa tukitatua changamoto za wananchi wetu, kwa sababu sisi madiwani ndio tunajua changamoto za wananchi. Kwa hiyo bajeti tunapoitenga, lengo ni kutatua changamoto za watu wetu, lakini pia tunazingatia sana maelekezo ya rais wetu. Lakini pia katika hilo tunamshukuru pia mbunge wetu. Sote tunajua anayetuwakilisha kule bungeni ni Mheshimiwa mbunge Sylvester Koka. Baada ya kuzuia baraza la madiwani pale ya serikali kuu anayabeba na anaenda kuyasimamia, na kwa kweli tunaenda vizuri sana, na leo of course hayupo, lakini tunamshukuru sana, katibu wake yupo, fikisha salamu zake. Lakini nilivyosema mwanzo kwamba halmashauri ni madiwani na wataalamu. Madiwani, baraza la madiwani la halmashauri ya mji Kibaha linafanya kazi nzuri sana, linasimamia vizuri miradi, lakini napanga vizuri vipaumbele kwenye budget. Mpaka leo tunaona Kibaha yetu inang'ara.
Hivyo halmashauri ya mji Kibaha imeendelea kuwa mstari wa mbele katika kuratibu na kusimamia ulinzi na usalama wa watoto. Makao ya kulelea watoto yatima wanaoishi katika mazingira hatarishi ndani ya halmashauri ya mji Kibaha yamekuwa yakitegemea wafadhili wa nje na wafadhili mbalimbali wa ndani ambao hufika na kutoa msaada mbalimbali inayosaidia kuboresha miundombinu ya makao pamoja na kurahisisha upatikanaji wa huduma muhimu kwa maslahi mapana ya watoto. Tunajua kuwa mambo mengi yanaweza kusababisha mtoto kuwa yatima au kuishi mazingira magumu. Lakini kwa sasa tumekuwa tukishuhudia vitendo vya ukatili ambavyo vimekuwa vikifanywa ndani ya familia kama vile mama au baba kutelekeza watoto, ubakaji na ulawiti, kuvunjika kwa mahusiano na jamii kupoteza upendo kwa watoto. Mafanikio: tumeweza kuboresha miundombinu ndani na nje ya makao sambamba na ongezeko la majengo, ambapo awali kulikuwa na changamoto kubwa ya miundombinu ndani ya makao. Pia wamiliki wa makao baada ya kupewa elimu na ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji Kibaha wanaendelea kuboresha huduma kwa kufuata sheria na miongozo kwa maslahi mapana ya watoto. Jamii imepata uelewa mkubwa na kutambua thamani ya makao katika jamii zao, kuwa tayari kujitoa kwa ajili ya watoto wanapopata huduma ndani ya makao ya kulelea watoto yatima na wanaoishi katika mazingira hatarishi. Watoto wameimarika kitabia kutokana na elimu mbalimbali za kujitambua zinazotolewa kwa watoto na maafisa ustawi wa jamii kutoka ofisi ya mkurugenzi halmashauri ya mji Kibaha, ambao ndio waratibu wakuu wa makao ya watoto ndani ya halmashauri ya mji Kibaha.
Naitwa David Mramba, katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani. Mimi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani Naomba nichukue nafasi hii kukupongeza sana mkurugenzi wa halmashauri ya mji kwa kazi kubwa uliyoifanya ya kuweka alama hapa duniani pamoja na mbinguni. Ni tukio la kipekee, tukio la kihistoria, tukio ambalo linapaswa kuigwa na watu wengine. Niseme Mungu akubariki sana na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante.
Kwa wewe mkurugenzi, nakupa pongezi kubwa sana. Haya, kwa miaka niliyoishi Kibaha, takriban miaka 40, jambo hili lilikuwa halijafanyika. Hongera sana, pamoja na mwenyekiti wako na madiwani wa halmashauri hii pamoja na wasaidizi wako wa wilaya ya mji, mmefanya jambo kubwa sana. Hivi sasa malaika wanawazungukeni hapa tulipo kwa jambo hili ambalo mmelifanya. Kwa hiyo tunakuombea kwa Mungu uendelee, na inshallah Mwenyezi Mungu atazidi kukupaisha. Kwa haya machache ninakupongeza sana mkurugenzi, Mwenyezi Mungu akubariki pamoja na timu yako, muendelee. Asanteni sana.
Kwa majina yangu naitwa Lilian Mbise, mimi ni mmiliki wa makao ya Shalom. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu na nimshukuru mgeni wetu rasmi kwa ajili ya kutufanyia jambo kubwa kama hili. Hili ni jambo la historia katika maisha yangu. Sijawahi kuona tangu nimeanza huduma, lakini nimemuona Mungu. Nashukuru sana kwa ajili ya kila mmoja aliyefika mahali hapa. Nashukuru meza kuu, nashukuru halmashauri kwa jumla, kamati yote iliyohusika na mambo haya. Tunawakaribisha Shalom, tunawapenda sana.